Yote ya simu. Awali tume ilikuwa imeenda kwenye simu zile za simu janja peke yake, lakini kutokana na maoni yenu wadau, tume ikaielekeza secretariat kwamba wenye simu zote wawe accommodated kwenye mfumo mpya. Kwa hiyo wataalamu wa INEC wakafanya jambo, tume ikaridhia. Kwa mtu yote mwenye simu ya aina yote ya mkononi anaweza kaanza uboreshaji. Kwa hiyo ni jambo ya kwanza hiyo, ni jambo jipya. La pili ni utaratibu wa kuandikishwa wafungwa waliopo gerezani na wanafunzi walioko vyuo vya mafunzo Zanzibar na mahabusu. Sisi huku tuna magereza Zanzibar na vyuo vya mafunzo. Sisi huku mtu aliyefungwa anaitwa mfungwa, Zanzibar aliyefungwa anaitwa mwanafunzi. Lakini jina moja linatumika kama ni mahabusu walioko magereza, lakini pia mahabusu walioko vyuo vya mafunzo kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo jipya ambalo halijawahi kuwepo kwenye uandikishaji wa wapiga kura kwenye nchi yetu. Kwa mujibu wa kanuni namba 15 kanuni ndogo ya pili C ya kanuni za uboreshaji wa daftari za mwaka 2024, tume imeweka utaratibu wa kuwezesha wafungwa au wanafunzi waliohukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6 na mahabusu walio kwenye vyuo vya mafunzo au magereza kuandikishwa kuwa wapiga kura. Na kwa maana hiyo, kwa Tanzania bara kuna vituo vipya 130 vya magerezani vitatumika kuandikisha wafungwa waliohukumiwa chini ya miezi 6 na mahabusu. Na kwa Zanzibar tuna vituo vipya 10 ambavyo vitatumika kuandikisha wanafunzi na mahabusu walio kwenye vyuo vya mafunzo upande wa Zanzibar ili wapate haki ya kuweza kupiga kura. Lakini maandalizi mengine ni ununuzi wa vifaa vya uboreshaji wa daftari. Tume imeshanunua BVR kit 6,000 zinazotumika kwa sasa, na BVR kit kwa sasa hizo zina kilogramu 18, tofauti na BVR kit ambazo zilitumika 2015 2020 zilikuwa na kilogramu 35. Hata kubebeka wakati mwingine ilikuwa ni changamoto. Hii ni kama kompyuta au ni kama kishikwambi waliotumia wakati wa sensa. Na kama tunasema ina program endeshi Android, kwa mtu yote anajua simu anaweza kaandisha program na kwenda kuandikisha wapiga kura.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.